Yes, bwana Paula amekataa lile neno la mshangazi. Watu wengi walikuwa wakimuita mshangazi the way mwili wake ulivyokuwa hapo awali wakati amejifungua. Tunajua kwamba Paula sasa hivi ni mama analea. Sasa watu wengi walikuwa wakimzodoa ule mwili wake wakati analea. Sasa yeye Paula alionekana kukaa kimya kwa kipindi kirefu sana, na sasa baada ya ukimya wa muda mrefu na kutaka kujibu kitu chochote, sasa yeye Paula ameenda kuachia picha zake mpya akionyesha muonekano wake mpya baada ya kulea. Hii ni baada ya tunafahamu kwamba watu wengi walikuwa wakimuita Paula mshangazi kwamba tayari ameshazaa, ile shepu yake yote tayari imeshatoweka. Sasa yeye Paula alikuwa ajibu chochote, na ikafika wakati alikuwa anafunga ile sehemu ya comment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa bibi Paula ameenda kuwajibu wale wote ambao waliokuwa wakimbeza kwamba wakisema kwamba mwili wa mshangazi unakuja, ule mwili wake portable unaondoka. Wengine wakasema kwamba amefanya makosa kuzaa mapema, kwani ndio kinachomkuta, shepu yake yote ile imeondoka. Sasa bibi Paula yeye kupitia peji yake ya Instagram pale IG ameenda kuachia picha zake mpya akiwa anaonyesha new appearance kwenye bodi yake baada ya kushinda sana gym. Tutafahamu kwamba Paula yeye ana asili ya mwili kabisa kama mama yake Kajala, na akaona kabisa ni vyema kabisa naye kwenda jimu kama mama yake Kajala ambavyo anavyofanya. Sasa yeye Paula alijichimbia gym, na baada ya ukimya mrefu sana ameenda kuachia picha za muonekano wake mpya bwana, baada ya gym na kuwaziba midomo wale wote ambao waliokuwa wakimuita mshangazi. Kwa tafsiri ya kawaida kwamba yeye Paula amekataa lile neno mshangazi na akaona ni bora haende jimu kufanya mazoezi, na kama unavyoona picha zake yeye anaonekana sasa hivi yuko kama mwanzo hapo tunafahamu kabla hajapata mtoto na Marioo. Sasa yeye Paula baada ya kufanya hivi bwana, kupost picha zake hizi, mastaa wengi wameonekana kufurahishwa na mwili wake na kusema kwamba wewe ndio super woman, yani yeye ndio mwanamke ambaye hakubali kushindwa. Watu wengi walikuwa kwamba wakimzodoa, lakini akakaa kimya. Mwisho wa siku akaingia jimu kwenda kubalance mwili, na sasa ameachia picha zake ambazo hizo unazoziona sasa hivi ni muonekano mpya kabisa, new appearance kwake Paula. Amerudi kwenye ile shape yake ambayo watu wamezoea kumuona nayo. Amewajibu kwamba kuzaa amezaa, lakini pia hata shape yake bado iko pale pale. Watu walikuwa wanampiga vita sana kusema kwamba ni mshangazi, mwili umetanuka, manyama uzembe. Sasa yeye akaamua kukaa kimya na kwenda kujichimbia huko gym, na mwili kama unavyoona picha fulani hivi ambazo ukimtazama kama hajajifungua hivi, Paula anaonekana very sexy girl kama unavyomuona hivyo. Sasa kupitia session hapo ya comment hapo chini unaweza ka drop comment yako kwa hicho ambacho kinachoendelea kwa bibie Paula Kajala. Amewajibu kiasi gani watu ambao walikuwa wanakimbeza kwamba yeye ni mshangazi na ameukataa mwili wa ushangazi baada ya kuingia gym. Lakini pia unaweza ukatufollow kwenye peji zetu za kijamii kama Fim Online wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe mwanafamilia wetu. Na mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye. Yes, bye bye.